Aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi anataka jopo la majaji watatu lililobuniwa kusikiza rufaa ya kumwondoa jaji mkuu Martha Koome na majaji wengine sita wa mahakama ya upeo livunjiliwe mbali.
Kupitia hati ya dharura, Havi ametoa sababu nyingi kuhusiana na rufaa yake akitaka jopo jipya liteuliwe.
Jopo hilo la majaji watatu linalojumuisha majaji Charles Kariuki, Lawrence Mugambi na Bahati Mwamuye pia lilikabiliwa na kipindi kigumu kuelezea ni kwa nini swala linalomhusu jaji mkuu lilitengewa kusikizwa mwezi Oktoba badala ya mapema zaidi.
Majaji hao wa mahakama ya upeo wanashutumiwa kwa kukiuka katiba na kanuni za maadili za idara ya mahakama.
Rufaa ya Havi kuhusu kuondolewa kwa majaji hao wa mahakama ya upeo kutengewa kusikilizwa tarehe 3 mwezi Oktoba kwa mawasilisho ndio iliyoibua sintofahamu swala hilo lilipotajwa leo.
Or rejoinder to your submissions and the affidavit within 7 days after service. Then highlighting we have a date on 3rd October because one of us is going and come back around that time.
Jopo hilo linaloongozwa na Jaji Kariuki lilitaja mrundiko wa kesi na likizo ya idara ya mahakama kuwa sababu za kucheleweshwa kwa rufaa hiyo. Hata hivyo, Havi alilihimiza jopo hilo litafakari tarehe ya mapema, akisema kuwa mwezi Oktoba uko mbali sana ikizingatiwa uzito wa ombi lake.
Can't have a matter of this kind being adjourned to October unless the court just doesn't want to hear it.
Kulingana na hati ya dharura ya Havi, na ninanukuu, uteuzi wa jopo la majaji watatu na jaji mkuu ambaye ni mhusika kwenye rufaa 7 zinazojumuishwa pamoja ni kinyume cha katiba na sheria, mwisho wa nukuu.
This is a matter concerning, my lord, just listen to me. This is a matter concerning judges of the Supreme Court.
Yes.
It has been prioritized as urgent. What can be more urgent to this court?
Swala jingine linaloibua utata ni ukuu wa majaji katika jopo hilo, falsafa tofauti za kisheria, uwakilishi wa kimaeneo, utaalam na uwiano wa kijinsia miongoni mwa masuala mengine.
So you have to bear with us. There are many cases we are here, including Manda, and we have matters far because of the workload we are having, you know that. So bear with us, we come on that, we do our best, and then from there we can give the date, nearest date possible.
Rufaa hizo 7 zinazojumuishwa pamoja zinapinga mienendo na ufaafu wa majaji hao wa mahakama ya upeo, zikidai ukiukaji wa katiba na kanuni za maadili ya idara ya mahakama. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini Wikendi.